Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea kufundishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nikaona nieleze faida ambayo inapatikana katika Suratul Haqqa. Sura hii anasema mmoja katika maulama, wa idha saqa almawludu ma'uha sa'at wiladatuhu. Sura hii ukichukua maji kisha maji yale ukayasomea Suratul Haqqa, kisha maji yale ukishasomea sura hii ukamnywesha mtoto ambaye ndio kwanza kazaliwa, anasema kanat lahu dhakaun, mtoto huyo akiwa mkubwa atakuwa na akili nyingi sana. Lakini pia wasallamahu, na Mwenyezi Mungu atamsalimisha min kulli ma yusibu al-atfali, na kila jambo baya ambalo linampata mtoto. Suratul Haqqa, ukichukua maji kwenye bakuli ukayasomea Alhaqatu malhaqa mpaka mwisho, kisha maji yale ukamnywesha mtoto mchanga kidogo tu, mnyweshe japo tone moja, basi mtoto huyo akiwa mkubwa atapata akili nyingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na mabalaa wakati wa utoto wake mpaka wakati wa ukubwa wake. Hizo ndo faida ambazo zinapatikana katika Suratul Haqa. Insha Allah tuombe Allah ajalie mambo yawe hivyo. Lakini pia akasema wa idha quri'at ala zaiti, ukichukua mafuta ya mzaituni kisha ukayasomea alhaqa, waduhina bihi almaulud, kisha mafuta yale akapakwa nayo mtoto mchanga au mtoto mdogo, basi nafaahu min alhasharati wa kafati aujaa albadan, basi mtoto huyo na mafuta hayo akijipaka tu yatamnufaisha, hatodhuriwa na vidudu vidudu wala hatodhuriwa na watu wabaya. Ukichukua mafuta mzeituni kisha ukaisomea Alhaqa mara moja mpaka mwisho, basi ukampaka mtoto wako mafuta hayo, basi mtoto huyo hatodhuriwa na vitu vibaya. Tumwombe Allah tufanyie pesi tupate faida kubwa kama hizi, na mafuta hayo mpake mwanao ili asidhuriwe na watu wabaya. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.